Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, una haki yote ya kusema amina ya nguvu. Wacha nikuambie ili uweze nielewa kwa nini tunasema Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu katika utukufu na uweza wake aliamua kushuka na kuvaa umbo la mwanadamu na kunyenyekea kama mwanadamu mtumwa, na hata akaamua kufa ili wewe na mimi tupate uzima, tupate msamaha wa dhambi. Na si kwa sababu tuna chochote cha kumlipa, ila ni kwa sababu ya upendo wake. Nikisema Bwana Yesu asifiwe, kama ulikuwa uelewi, elewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na karibuni katika kipindi chetu cha unabii. Jana tulikuwa na kipindi hichi, muda wetu sio rafiki kwa leo, na tulijifunza mambo kadhaa. Kimsingi tuliweka msingi, foundation, na leo tunaenda katika Danieli sura ya pili, na nafikiri msomaji wangu yuko tayari, maana jana niliomba niandaliwe mtu wa kusoma atakayetusaidia kusoma vizuri kabisa. Sasa kumbuka mambo kadhaa. Jana tuliangalia kwamba ziko mbinu nne za kufasiri unabii, na mbinu ambayo kanisa hili la Waadventista wa Sabato tunatumia, ambayo ndio mbinu sahihi kuliko mbinu nyingine yoyote, ni mbinu ya kihistoria au historicist method. Na hivyo tunakwenda kusoma Danieli sura ya pili tukiangalia katika mbinu hii ya kihistoria ya kufasiri unabii. Wale waliokuwepo hapa jana tulisema ya kwamba unabii wa Danieli sura ya kimsingi tulisema ya kwamba ziko mbinu nyingine tatu za ziada ambazo zilikuja kubuniwa baadaye kipindi cha matengenezo yalipokuwa yanaibuka na kuendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuligundua ya kwamba kuna mbinu inaitwa preterist, kuna mbinu inaitwa futurist, kuna mbinu inaitwa ideal au allegory method, ambayo maana yake wanasoma unabii kama tu mifano, mafumbo, na hivyo wanajaribu kutumia kitabu cha unabii kujaribu kufunua, kufundisha masomo fulani ya maisha ya mwanadamu ya kawaida. Lakini mbinu ya kihistoria ndio mbinu sahihi. Na sasa sura ya pili ya Danieli ni moja kati ya sura muhimu sana. Muda ungetutosha tungeisoma yote, lakini nitakutia moyo kwa wakati wako uende ukasome sura hii yote. Bwana Yesu asifiwe. Uende ukaisome yote leo kwa jina la Yesu, kabla hujalala isome vizuri. Na sasa hivi tuna simu janja hizi, unaweza ukaisikiliza. Hata mimi asubuhi ya leo nilikuwa naisikiliza kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu cha Danieli ni kitabu cha pekee sana, maana Danieli ndiye mwandishi wa kitabu hicho kwa sehemu kubwa. Lakini kitabu hichi kiliandikwa katika wakati ambao Yuda wamechukuliwa na taifa la Babeli baada ya kwamba wamekuwa waasi kwa muda mrefu mbele za Mungu, wametumiwa manabii, wameonywa, wamekaza shingo, wameendelea katika matope na uchafu wao. Na sasa Mungu akaruhusu taifa la Babeli likaja likawachukua utumwani. Lakini sio utumwani tu, wengi waliuliwa. Walioenda utumwani kimsingi walikuwa ni wachache. Sasa kitabu cha Danieli kina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya historia ya maisha yalivyokuwa ya Danieli, lakini sehemu ya pili ndani ya kitabu hicho hicho kuna mafunuo ya matukio ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba ukumbuke kile tulichosema jana, Mithali 11 aya 21, nguvu ya uzima na mauti iko katika ulimi, na waupendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulisema kwa maana hiyo unabii ni mrahisi, unabii unaeleweka. Ukisema ni mgumu hutaelewa, ukisema ni mrahisi na ninaweza kuelewa katika Yesu anitiaye nguvu, utaelewa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Danieli na wenzake kuchukuliwa kwenda utumwani, tunaona sura ya kwanza inaanza kueleza wakapewa vyakula na kadhalika, wakachukuliwa. Kimsingi walipata upendeleo, wanapelekwa chuo, wakati wengine wanapelekwa kufanya kazi ngumu na kadhalika. Danieli na wenzake hao wanne walipelekwa chuo na kujifunza habari za uongozi na kadhalika, kwa sababu walionekana wana uwezo huo. Na sura ile inaeleza vitu vingi ya kwamba mwisho Danieli alionekana ni mtu bora na wale wenzake walionekana mara 10 zaidi bora ya watendakazi wote waliokuwa katika taifa la Babeli. Yote tu ni kwa sababu ya chakula walichoamua kula, waliamua kula kwa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani habari za siku za mwisho zinakuja na ujumbe unaosema kuwa makini sana na kile unachokiweka mdomoni mwako, maana kitakuharibia ufahamu wako usipokuwa makini. Kwa hiyo hata habari ya kuelewa mafundisho haya na mafunuo ya unabii inazingatia sana jinsi ambavyo tunakula. Na niwaonye na niwatie moyo na niwasaidie. Vyakula vya sukari vitakufanya usielewe pia hata unabii. Na kama umekuja hapo umekunywa chai ukaweka vijiko viwili vitatu, sukari imekuwa nganganga. Wewe kila siku huwezi kulala bila kunywa soda. Sio rahisi kuelewa unabii kwa sababu akili yako itakuwa inaota ukungu. Hilo ni onyo ninakupa na ninakusaidia, fanya matengenezo maana Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya hapo Danieli anaonekana mara 10 bora, na baadaye sasa sura ya pili inapoanza, Nebukadneza mfalme anaota ndoto, na hiyo ndoto anaisahau. Ndoto inayokusudiwa kufunua matukio ya kihistoria mpaka mwisho wa wakati. Hebu naomba usome Danieli 2 aya 20 hadi 22 na 28.
22,
Danieli 2 20 hadi 22.
20 na 22 Sawa. 20 anasema, Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Naam.
21 Yeye hubadili majira na nyakati, huzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. 22 Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Danieli hapa ni baada ya kuomba na akapata jibu la hiyo ndoto. Unaona, anasema Mungu anafunua mambo ya siri. Kwa hiyo ndoto aliota mfalme, kisa hichi ni kirefu, kina mapana yake, ndio maana nakutia moyo ukasome. Aliota ndoto mfalme akaisahau, akaita waganga wa siri, maana ilikuwa ni kawaida ya Babeli, wanategemea waganga, wachawi, wasoma ramli na kadhalika. Nyakati za mwisho tunajifunza pia kwamba kupitia mfalme huyu uganga, uchawi, upiga ramli na kadhalika haviwezi kuwa na nguvu katika jina la Yesu. Yaani kuna watu wanaitana wachawi ndani ya kanisa, ni mbaya, kwa sababu kimsingi soma kitabu kivizuri cha Danieli unagundua ya kwamba uchawi hauna nguvu. Kama walishindwa kuipata ndoto ya mfalme, kwa nini uhangaike na uchawi saizi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiposoma Biblia huwezi elewa, ila ukisoma utaelewa. Kwa hiyo baada ya mfalme kuita waganga wakashindwa, ndipo Danieli, maana naye alikuwa anahesabika ni mmoja wenye hekima, akaomba Nafasi na mwisho akaita rafiki zake, wakafanya maombi, wakapata maana ya ndoto. Soma aya 28 tena.
Anasema, lakini huyo Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Mambo yatakayokuwa siku za Pigia mstari siku za mwisho.
mwisho.
Kwa hiyo mfalme aliota ndoto ambayo aliisahau, lakini Mungu alikuwa anakusudia kufunua mambo ya siku za mwisho. Na siku hizo za mwisho ni hizi za kwetu huku. Na ndio maana tuko na kitabu cha unabii hapa ili tuweze kuelewa. Katika aya ya 29 hadi ya 35, Danieli anamuelezea mfalme maana au anamkumbusha mfalme ile ndoto. Mfalme, ulitazama ukaona kichwa cha dhahabu. Sanamu kubwa imesimama mbele yako, kichwa chake ni cha dhahabu, kifua chake ni cha silver. Silver ni nini? Silver. Fedha. Kifua chako ni cha fedha, kiuno ni cha shaba, miguu ni ya chuma, alafu kule chini kunaonekana kwenye unyayo kuna chuma na udongo. Na kisha ukaona jiwe kubwa limekuja likagonga, limechongwa pasipo mkono wa mwanadamu, likagonga ile sanamu ikawa majivu. Na kisha baada ya hapo jiwe lile likageuka likawa milima mingi ikawa imefurika dunia. Mfalme anaposikia hayo anasema ni kweli, ndivyo ilivyokuwa. Na kisha baada ya hapo tafsiri ya ndoto inafuata kutoka kwa mfalme, kutoka kwa Danieli mbele ya mfalme Nebukadneza katika aya ya 36 hadi ya 45. Naomba usome hiyo tafsiri ya ndoto.
Sita anasema, hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo, vivyo hivyo vyote ndivyo utakavyovunja vunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu ya udongo na nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
Bwana Yesu asifiwe. 45 umefika?
Bado.
Karibu.
43 anasema, na kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. 44.